Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi dini bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, si kawaida kwamba naketi sehemu kama hii kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, lakini imenilazimu kwa kuwa hivi majuzi nilipokuwa napitia katika mitandao za kijamii almaarufu Facebook. Katika Facebook ya bwana mmoja mwalimu wa Kikristo, nikapata pale kwamba ameweka content ambayo content hiyo ameandika anwani, Qurani si kitabu cha Mungu. Qurani si kitabu cha Mungu. Kwa hiyo ikanilazimu mimi kuisikiliza ili kwamba nisikie mambo gani ambayo kwamba alikuwa anazungumza, na kweli nikamsikiliza, nikaona ako na mambo mengi ambayo amezungumza ambayo siyo sahihi. Kwa hiyo ikabidi kwamba kwa njia moja ama nyingine nipate kurekebisha yale ambayo kwamba alikuwa ametia doa. Ndiyo maana unaona niko mahali kama hapa ili kwamba nizungumze, na nitakuwa nanyi kwa muda kidogo tu. Kwa hiyo nitaomba kwamba mkuwe pamoja nanyi, mkuwe pamoja nami mwisikilize maneno ambayo tutakuwa tunawafundisha mpaka mwisho kabisa. Kabla sijaanza lolote, naomba kwanza msikize bwana huyu kwa dakika moja mambo ambayo kwamba alikuwa anazungumza. Msikilize tu ni mambo gani ambayo kwamba alikuwa anasema.
Karibuni ndugu zangu na dada zangu katika imani. Mwenyezi Mungu awabariki. Leo hii ningetaka tujifunze mambo mawili matatu kuhusu madai ya ndugu zetu wa Kiislamu kwamba Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaani wanasema kuna kitabu ambacho kimeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sasa hicho ndio kitabu ambacho watu wote wanafaa kuwa wanakifuata. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 147:19 hadi 20, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba amri zake na maagizo yake yote ameyapeana kwa Yakobo, ameyapeana kwa Israeli. Hajalifanyia taifa lingine lolote kama hivi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atakuja na madai ya kwamba ana kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu yule moja tu, yule ni muongo, yule ni tapeli wa maandiko. Kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kinapitia mikono ya Israeli. Kwa hivyo kama wewe una kitabu ambacho hakijapitia katika mikono ya Israel, hicho kitabu ni cha uongo, hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona sisi kama
Nafikiri mmemsikiliza mpaka hapo maneno ambayo kwamba alikuwa anasema kwamba sharti ya kitabu lazima ikiwa imepitia katika mikono ya manabii, na kama haikupitia katika mikono ya nabii wote, basi inakuwa kwamba kile kitabu ni cha uongo kabisa. Kwa hiyo maneno hayo na madai hayo si madai ya kweli, kwa sababu si mambo ya kweli, kwa sababu hakuna mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama haya, isipokuwa tu ni Jose amesoma maandiko katika Zaburi 147 aya nini mstari wa 19, kisha akafafanua maneno yake. Kwa kweli ningependa kidogo sote, mimi na wewe, tupate kuangalia maandiko hayo ili kwamba tuone mahali kwamba amekosea. Kosa la kwanza ambalo kwamba amekosea ni katika maandiko na katika ufafanuzi wa kitabu chake. Hebu sikiliza, hebu soma mwenyewe, angalia, kisha uone kosa la kwanza ambapo mahali ambapo kwamba pametokea. Angalia mwenyewe, andiko liko wazi. Andiko linasema katika Zaburi 147:19 inasema, humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea. Hakulitendea, maana yake ni kitu kiko katika past tense. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Yaani hao Waisraeli, wana wa Israeli hawakuzijua hukumu za Mungu. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Daudi, kipindi cha Daudi, anasema hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo. Bimaana kwamba mpaka wakati wa Daudi hakuna taifa ambalo lilikuwa limetendewa mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wametendewa. Ni kweli. Sasa kosa la Jose hapa ni kwamba amechukua maneno haya na kuiweka katika future tense ili kwamba azungumze hivi katika kumlenga labda nabii fulani ama mtu fulani ambaye pengine mwenyewe hataki ama hampendi na mambo kama hayo. Lakini ukija katika maandiko halisia, namna unavyoona pale katika screen, ni kwamba inasema humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake.
Hakulitendea bimaana in future tense, ili kwamba awe mkweli. Ninaomba hivi kwamba atupe andiko linalosema kwamba Mungu hatalitendea taifa lolote mambo kama hayo, hatalitendea taifa lolote mambo kama hayo. Kwa hiyo ninachotaka kutoka kwake ni kwamba aoneshe mahali kwamba pameandikwa hatalitendea taifa lolote mambo kama hayo, lakini kuja kwamba na maandiko kwamba hatalitendea, kwamba hakulitendea katika past tense, anaweka katika future tense, hiyo ni makosa na sio namna vizuri ya kufafanua maandiko. Jambo la pili, anasema kwamba vitabu vya Mungu ni sharti ama lazima zipitie katika mikono ya Waisraeli. Si kweli. Mmoja katika vitabu vinavyopatikana katika vitabu vya Biblia, kuna mmoja anaitwa Luka. Luka si Mwisraeli. Soma historia yake. Luka is not an Israelite. Is not among the Banu Israel. Luka is a Gentile. Yeye ni mtu wa mataifa, yeye yuko nje. Na hali huyo huyo ameandika kitabu na imeweka katika Biblia. Leo ikiwa utamuuliza mwalimu huyu ambaye kwamba alikuwa anazungumza maneno kama haya, ukimuuliza wapi Yesu mwana wa Mungu, anakimbia moja kwa moja katika kitabu cha Luka 1:32 ili kutetea hoja yake. Hali Luka sio mwana wa Israeli. Yeye mwenyewe anasema kwamba ikiwa kitabu kitapitia katika mkono ya mtu ambaye si mwana wa Israeli, huyo ni tapeli na ni mwongo. Basi kwa maneno yake tunaweka wazi wazi kwamba yule muongo wa kwanza kwa maneno ya mwalimu huyu ni Luka. Kwa hiyo amemfanya Luka kuwa muongo na mwalimu huyu amemfanya Luka kuwa tapeli. Kwa maneno yake amemfanya Luka kuwa muongo na kwa maneno yake amemfanya Luka kuwa tapeli. Kwa hiyo sio vizuri sana kuzungumza maneno ambayo hayana ushahidi na yale maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazungumza. Kwa hiyo tunaendelea kidogo, lakini kabla ya kuendelea, wacha tupate tama la maji alafu tena tunarudi kwako.
Tuko navyo Agano la Kale na Agano Jipya, yote yamepitia katika manabii na katika taifa la Israeli. Kwa hivyo leo ningetaka tuangalie haya madai ya Waislamu kwamba Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ni ya kweli ama ni ya kupotosha watu. Ukiangalia katika misingi ya maneno, neno Qurani halimaanishi kitabu. Neno Qurani linamaanisha kariri, yani kwa Kiingereza tunasema recite ama read, haimaanishi kitabu. Yaani mtu akuje pale na kitabu akwambie hiki kinaitwa Qurani, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, yale ni madai ya uongo. Tukirudi sasa,
Kosa la pili, neno Qurani haimaanishi kariri. Neno Qurani inamaanisha kisomo. Inatokana na neno ya Kiarabu qaraa yaqra'u Qur'anan, qaraa yaqra'u qara'an Qur'anan. Qaraa amesoma, yaqra'u anasoma, qara'an ama Qur'anan kisomo ambaye kwamba ndio masdari yake. Kwa hiyo Jose, kosa la pili hiyo umekosea. Hii yote ni kujaribu kuonesha kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu, na kuna ushahidi mingi ya kuonesha kwamba Qur'ani maana yake kisomo ambacho kwamba kimetoka kwa Mungu, sio kisomo tu hivi hivi, sio kisomo kama unaposoma kitabu ya mathematics. Hapana, ni kisomo ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotokewa na Jibril, jambo la kwanza aliambiwa iqra, soma. Na pengine Mwenyezi Mungu akasema fa idha qara'nahu fattabi Qur'ana, tunapokusomea fuata kusoma kwake. Kwa hiyo maana ya Qur'ani ni kisomo, maana ya Qur'ani siyo kariri. Hiyo ametoa katika ufafanuzi wake na ni kosa la pili. Kosa la tatu ndio ile hapa.
Vya Kiislamu. Kitabu cha kwanza nitasoma Qur'ani tafsiri ya Barwan 297. Tusikie anasema vipi katika 297 ili tujue chanzo cha kitabu ni wapi, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni kutoka kwa nani. Inasema 2 sura Al-Baqara 97, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiyo aliyeiteremsha Qurani. Yaani tunaambiwa Jibril ni malaika kwa imani ya Kiislamu. Aliyekuwa ni adui ya Jibril, huyu ndiye ameteremsha Qurani. Sasa adui wa malaika atakuwa ni nani? Huyu ndiye ameteremsha Qurani. Kwa hivyo chanzo cha Qurani.
Kosa la tatu wanasema kwamba adui wa Jibril ndiye ambaye kwamba ameteremsha Qur'ani, na amesema hivyo kwa kuangalia tafsiri ya Barwani.
Hiyo ambayo kwamba ameangalia ni tafsiri ya Barwani. Kwa hiyo akasema kwamba yule adui wa Jibril ni nani? Kwanza inamaanisha kwamba ameadmit kwamba hajui adui wa Jibril ni nani, nitamfundisha. Pili, anasema kwamba huyo adui wa Jibril ndiye ambaye kwamba ameteremsha Qur'ani. Tutaona madai yake kama ni kweli ama tutaona kama madai yake ni uongo baadaye. Lakini kabla ya hapo amesoma Barwani. Kuna tafsiri nyingi, kuna tafsiri ya Saleh Al-Farsi, kuna tafsiri ya Nasr Khamis, kuna tafsiri mbalimbali. Yote amewacha akasoma Barwani. Je, kwa nini amefanya hivyo? Anasoma hivi kwa sababu Barwani ameweka tarjuma ya direct translation. Direct translation maana yake kufasiri Qur'ani hufasiriwa mara mbili. Kuna kufasiri Qur'ani word to word bila ufafanuzi kama alivyofanya Barwani, na kufafanua Qur'ani kwa word na kisha unaifafanua. Na hii tunaona katika Nasr Khamis pale mbele katika dibaji ameandika kwamba kufasiri Qur'ani tukufu kwa lugha nyingine inakuwa kwa namna mbili. Kwanza, kufasiri maana ya Qur'ani tukufu nako ni kufasiri tu bila maelezo kama vile Barwani. Hiyo ni ya kwanza ambaye amesoma yeye bila maelezo, kwa kuwa na mtazamo wa kufafanua maana ya matamko ya mateni ya Qur'ani, yani unafafanua Qur'ani bila maelezo. Pili, kufasiri kimaelezo kwa kuitilia nguvu kwa ufafanuzi na upigaji mfano. Kufasiri huku kufanana na kule kutafsiri Qur'ani tukufu kwa lugha nyingine, na hiyo ni kama namna vile alivyofasiri Swala al-Farsi. Kwa hiyo yeye ameteremka, ametoroka maana ya pili Swala al-Farsi ambaye ameifasiri na akafafanua kwa mtu kama yeye asielewa lugha ili apate kuelewa. Ametoroka hiyo maana akaenda kwa maana ya kwanza, kufafanua bila, yani kutafsiri bila kufafanua zaidi aliyefanya Barwani. Ndio sasa maana anasema kwamba huyo adui wa Jibril ni nani? Kama leo angeisoma tafsiri ya Al-Farsi, ama kama angeisoma tafsiri ya Nasr Khamis, ama angeisoma tafsiri ambayo kwamba ni ya Noble Quran ya Kiswahili, basi angepata kujua huyo adui ni nani. Lakini kwa sababu ameadmit hajui, basi wacha tumuoneshe huyo adui ni nani na imefikaje mpaka akakuwa ni adui wa Jibril alayhi salam. Kwa hiyo tunasoma Nasr Khamis, katika sura ya pili aya 97 ili kwamba tuangalie huyo adui wa Jibril ni nani. 2:97 inasema, sema ewe Mtume, kuambia Mayahudi, waambie Mayahudi waliposema Jibril ni adui yetu katika malaika. Jibril ni adui yetu katika malaika. Ni adui yetu miongoni mwa malaika. Mwenye kuwa ni adui wa Jibril, basi ajue kuwa yeye amechemsha Qur'ani na kuitia ndani ya moyo wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa maadui wa Jibril ni Mayahudi. Yeye alisema adui wa Jibril ni nani? Wazi tumeweka kwamba adui wa Jibril ni Mayahudi. Pili akasema huyo adui wa Jibril ndiye amechemsha Qur'ani. Hii yote anatoka katika kichwa chake tu bila dalili yoyote. Kwa hiyo kwa ufupi anajaribu kuelezea umma mbele ya kamera kwamba Mayahudi ndio wamechemsha Qur'ani. Nani atakubali? Nafikiri hakuna mtu ambaye kwamba atakubali, na hiyo nafikiri ni kuteleza ambaye kwamba ni kuteleza mbaya kabisa. Hawa wamekuwaje maadui? Mayahudi wamekuwaje maadui wa Jibril? Kuna kisa, kila aya iko na sababu nuzuli yake. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada aliteremsha hii aya kutokana na Mayahudi walipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa kuna maswali matatu. Maswali hayo wakasema hajibu isipokuwa nabii. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ile maswali akayajibu yote tatu, wakakubaliana na yeye. Kisha wakasema tutakuuliza swali moja la nne, ukutuambia ndo hapa ita determine kama sisi tutakufuata ama kama sisi tutawachana na yeye. Swali hilo aliuliza, wakamwambia ni nani ambaye ni rafiki yako miongoni mwa malaika? Na hii unapata katika ufafanuzi ambao uko katika hii katika nini, katika Noble Quran. Ukisoma katika Noble Quran ufafanuzi hiyo aya, kuna hadithi ndefu sana pale chini kama mnavyoona, imefafanua vizuri katika lugha ya Kiswahili. Unapoangalia pale chini inafafanua vizuri. Kwa hiyo walipouliza wakauliza hivi, ukiangalia pale ile paragraph ya mwisho kabisa wanasema akasema njoo sasa utueleze ni nani kipenzi chako katika malaika, hapo ndio tutakuwa na wewe au tutafarikiana. Akasema hakika kipenzi changu ni Jibril alayhi salam, na wala kutuma Allah nabii yote ila anakuwa ni kipenzi chake. Wakasema hapo ndio tunafarikiana, lao ungekuwa kipenzi chako mwingine katika malaika tungekufuata.
na tungekusadikisha. Akasema kipi kinachokuzuieni kumsadikisha? Wakasema hakika yeye ni adui yetu. Sasa hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ile aya kwamba anayekuwa ni adui wa Jibril basi ni bure, ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameteremsha Qur'an katika moyo wako. Kwa hivyo adui wa Jibril pale ni malaika, na hiyo aya iko na sababu nuzul. Usifasiri kwa kichwa ukaambia watu adui wa Jibril ni nani? Huyo ndio ameteremka Qur'an. Hapana, Qur'ani haifasiriwi hivyo rafiki yangu. Qur'ani inafafanuliwa na dalili mbalimbali kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jibril. Pili, Qurani yenyewe inasema hiyo ni nini? Qurani ni kitabu cha Mungu ama ni nini? Hebu tusikie katika Qurani 68:44. Nasoma katika tafsiri ya Farsi sasa. Tafsiri ya Farsi 68:44. Niache na wanaoikadhibisha hadithi hii. Kumbe Qurani inajisemea yenyewe, hii ni hadithi, sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Qurani inajisemea yenyewe. Waislamu ndio wanadai ni kitabu cha Mungu, lakini wewe ukisoma ndani inasema hii ni hadithi, sio maneno ya Mungu. Ukisoma katika 36:2 ndani ya Qurani, bado hii ya Farsi.
Kabla ya 36:2 hiyo anasema kwamba ni ya Al-Farsi. Kuna jambo ambalo kwamba ningependa kuweka wazi ni kwamba amesoma katika 68:44 kwa sala Al-Farsi akasema kwamba inasema niache na nikadhibisha hadithi hii, kisha akaconclude moja kwa moja kwamba Qur'ani ni hadithi na inajisemea yenyewe. Pale haijataja Qur'ani wala haijasema kwamba hii Qur'ani ni hadithi, hapana. Kilichoko ni kwamba kuna story ndefu ambayo kwamba imetangulia hapo juu kabla ya hii aya. Sasa yeye amesoma aya akawacha ile maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amefafanua pale juu, ndio akasema maneno haya. Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza habari ya kiyama. Kuna watu ambao katika dunia wanapoambiwa swalini msujudie Mungu wanakataa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba siku ya kiyama amezungumza habari nyingi, na moja katika hayo akasema siku ya kiyama wataitwa kumsujudia Mwenyezi Mungu watashindwa, kwa sababu hapo walikuwa wakiambiwa wamsujudie kwa hiari wanakataa. Kwa hiyo siku hiyo atakuwa na jaribu, alafu mambo yanakuwa magumu. Ndio Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema basi niwache na wale wanaokadhibisha hadithi hii, ama niwache na wale wanaokadhibisha habari hii, ama niwache na wale wanaokadhibisha maneno haya. Na ukiangalia katika Noble Quran amefafanua kwa maneno ambayo kwamba ni wazi kabisa. Tunaanzia 41, yeye aliteremka mpaka 44. Sisi tunaanzia 39. Inasema au mnazo ahadi za viapo juu yetu ya kufika siku ya kiyama. Habari inazungumzia ni siku ya kiyama, ya kuwa hakika mtapata kila mnayojihukumia, kila moja ile aliyofanya hapa ndio atakayopata. Waulize ni kati yao dhamini wa haya, ni nani kwamba atakuja kusimamia watu katika adhabu ama katika kheri? Ni nani? Au wanao washirika, basi waleta washirika wao wakiwa kweli. Au mtu ako na mshirika ambaye kwamba ataenda kumtetea mbele ya Mungu, kama anaye basi ampeleke. Ndio Mungu anasema. Anaendelea kusema siku utakapoweka wazi muundi na wataitwa kusujudu lakini hawataweza. Siku ambaye Mwenyezi Mungu ataweka wazi kila kitu, kisha wataitwa kusujudu lakini hawataweza. Nani hao? Walikuwa wanakataa kusujudu. Macho yatainama chini, unyongo utawafunika, na hakika walikuwa wakiitwa kusujudu walipokuwa wazima. Walikuwa wanaitwa msujudie Mungu walipokuwa wazima, wanakataa kumsujudia Mungu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema basi niache na wanaokadhibisha maneno haya. Anasema Mwenyezi Mungu niache na wanaokadhibisha maneno haya, bi maana mimi najua vile nitakavyofanya. Anaendelea kusema pale chini, tutawavutia kidogo kidogo. Si kwamba sema niache na hadithi ikaishia hapo. Yeye amesoma aya ama andiko nusu, andiko inaendelea. Tutawavutia kidogo kidogo katika adhabu kwa mahali wasipopajua. Ndio aya full stop iko hapa. Yeye amechukua kipengele katika aya nzima yenye maneno mengi yaliyotangulia na chini yake, akachukua piece alafu akaconclude kwa maneno yake ya kichwa. Qurani haisomwi hivyo. Tafadhali unakosea sana Jose, na hiyo ni kosa la nne. Ukisema mambo ya hadithi, nafikiri hadithi ni Biblia. Biblia ndiyo hadithi. Na hapa mimi nakutolea pia mimi naye vile vile challenge, na wewe pia uniambie hapa nayo utaifafanua vipi, kwa sababu unajua sana kuingia huku na kule na kwa kuangalia.
Na huwezi kuona hata mara moja anataka kukoti kitabu chake, kwa sababu anajua kwamba akikoti katika kitabu chake ni hatari sana. Sasa naenda Luka 1:1, anasema hivi, kwa kuwa watu wengi, huyo ni Luka ambaye si mwana wa Israeli, anasema wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yalitimiza katikati yetu, kama walivyotuhadithia, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona. Kwa hivyo kumbe Luka walikuwa wanahadithiwa maneno kisha wanaandika. Sasa hayo maneno ambayo kwamba walikuwa wanahadithiwa wakaandika, wewe utaita nini? Hiyo ni challenge kwako. Hiyo ni kosa la nne. Wacha tukusikilize katika kosa la tano ambayo unasema kwamba 36:2. Tukuangalie katika kosa la tano.
Tusome aya yake ya pili, nayo tusikie inatuambia vipi. 36:2 inasema, na hapa kwa hii Qurani yenye kutengenezwa vizuri. Yaani ni kazi ya wanadamu, wamekaa chini mahali wakakusanya maandiko kutoka huku na kule, wakatengeneza, kisha wakakuja wakasema hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sura ya 36 aya yake ni ya pili. Ukiangalia haya madai yataingiana vizuri ukisoma katika Quran aya ya sura ya 6 aya yake ni ya 7. Anam.
Kabla hiyo sita, sura ya 6 ya 7 ambayo kwamba nasema ni Suratul Anam. Nafikiri kidogo hapa kosa la tano ni kwamba kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasema na hapa kwa hii Qurani yenye kutengezwa vizuri. Amechukua neno kutengezwa akasema hiyo Qurani imetengezwa, ni kazi ya wanadamu, wameketi chini wakachukua maneno huku na huku kisha wakatengeza Qurani. Hayo maneno tungependa ushahidi, kwa sababu hatupendi mtu anazungumza maneno ya kichwa. Unaona eh? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mtengezaji wa Qurani. Tatizo lako ni lugha. Mimi nilikuwa nafikiri labda lugha ya Kiarabu pengine ndio mlikuwa mnakusumbua, lakini naona kumbe hata lugha ya Kiswahili inakusumbua, kwa sababu mtengezaji pale Mungu aliyetengeza Qurani hiyo Mungu. Mungu anatengeza vitu mingi. Ametengeza vitu mingi, sio hiyo tu, vitu vingi tu ametengeza. Sasa hiyo Qurani ameitengezaje? Ameitengeza kwa kuweka mambo ya hikma ndani, ametengeza kwa kuweka mambo mazuri ndani, ameitengeza kwa kuweka maneno yenye busara ndani, ameitengeza kwa kuwekea watu uongozi ndani, na ametengeza kwa njia nyingi ambayo kwamba ni mazuri. Ndio Qur'ani ukiangalia leo miaka 1400 hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kaleta mfano wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mtengezaji, na ndio maana unaposoma katika Qur'ani ya hii Noble Quran katika sura hiyo hiyo, ili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeza hiyo Qur'ani vizuri. Vipi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeza hiyo Qur'ani? Anasema ninaapa kwa Qur'ani yenye upambanuzi, bi maana kwamba ameipambanua vizuri, imetengezwa vizuri kwa kupambanuliwa vizuri. Unaposoma katika Nasr Khamis aya hiyo hiyo katika 36 aya ni ya pili, angalia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametengeza vizuri kwa njia gani? Anasema hivi kwamba ametengeza vizuri, anaapa kwa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani yenye hikma, maana kwamba ametengeza vizuri kwa kuweka ndani yake hikma. Kuna shida gani kama Mungu ametengeza Qur'ani vizuri? Wewe unachukulia neno kutengeza kama lazima mwanadamu ahusike. Hiyo sio fasiri sahihi, hiyo ni fasiri yenye kosa. Si kwamba chenye kutengezwa lazima mwanadamu ahusike, hapana. Na wala usiseme kwamba watu wamekaa chini wakati huku na huku, lazima utoe ushahidi. Nani ameketi chini na ameleta nini? Tuambie watu waliokaa chini walikaa wapi, walikuwa wangapi, na kila mmoja alileta kitu gani ndani ya Qur'ani. Tuoneshe kwa ushahidi kwamba walikaa watu kadhaa na hao watu kadhaa wanaitwa kadhaa kadhaa kadhaa, huyu akaleta hii na ule akaleta ile, kisha wakaunganisha Qur'ani. Kwa hiyo usije ukaongea maneno ya kichwa. Waliokaa chini wakatengeza vitu ni nyinyi, kwa sababu kwenye ukiangalia kuna hii Biblia ambayo iko na vitabu 66 na wengine walikuja wakakaa chini wakaleta vitabu ya 73. Hii ni vikao ambavyo kwamba vilikaliwa. Kikao cha kwanza mwaka wa 383 watu wanaume walikaa chini wakaitengeza Biblia. Wengine wakakaa chini mwaka wa ngapi? 420 na kitu. Wengine walikaa chini mwaka 1500 na kitu.
Hii yote ni vikao ambavyo kwamba walikuwa wanakaa chini wakitengeza Biblia. Kwa hiyo iliyokuwa inakaliwa chini ikitengezwa kihakika ni Biblia, na ndio mwisho ikakuwa ya 73 na ingine ya 66. Lakini Qur'ani hakuna mahali imekuja kukaliwa chini. Hiyo ni maneno yako ambayo kwamba ni ya kichwa. Kwa hiyo sio unaongea vitu ambavyo kwamba havina faida. Sasa twende katika hiyo 6 yake 7, lakini kabla ya hapo wacha kwanza tupumzika dakika moja.
6 aya yake ni ya 7. Na lau tungeliteremsha maandishi katika karatasi. Yani Allah anasema mimi kuteremsha maandishi katika karatasi hapo mimi sipo. Na ndio maana nimesema Qurani inajisemea yenyewe, hii ni kazi ya kutengenezwa. Sikiliza katika sura ya 6 aya yake ni ya 7. Na lau tungeliteremsha maandishi katika karatasi na wakayagusa kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi. Kwa hivyo katika mambo ya kuteremsha kitabu katika makaratasi, hapo Allah anasema mimi sijateremsha kitabu katika makaratasi. Endelea kusoma katika
Huyo Allah ni nani ambaye anasema hajateremsha kitabu katika makaratasi? Ni nani huyo Allah ambaye kwamba unazungumzia? Kwa hiyo unamjua kwamba kuna Allah ambaye kwamba ameteremsha Qur'ani, na huku unajifanya kwamba hujui, huku ni wanaume, huku ni Allah. Sasa ni nani? Kabla kwanza niingie nifafanue, kwa sababu hiyo ni kosa la 6 ambaye kwamba anaenda kukurekebisha. Hiyo ni kosa la 7 ambalo naenda kurekebisha. Lakini kabla ya kurekebisha hiyo kosa la 7, nataka nirudi nyuma kuonesha kwamba Biblia yako ndio ambayo kwamba ilikuwa imetengezwa. Kwanza kuna mwaka wa 382 ambayo Council of Rome chini ya Papa Damascus walitengeza kitabu hiki. Hii ndio watu walikaa chini wakatengeza hii kitabu ambayo kwamba ni ya Wakatoliki. Walikaa chini mwaka wa 383 chini ya Papa Damascus. Na ilikuwa inaitwa Council of Rome. Wakatengeza hii. Kisha baadaye mwaka wa 393 kuna kingine inaitwa Regional Council of Hippo, naye tena wakakaa chini kuzidi kuifanyia tena hiyo Biblia marekebisho, wakisema kwamba hii ndiyo ambayo kwamba inafaa. Mwaka wa 397 Council of Carthage wakakaa chini bado kuzidi kudhibitisha kwamba ile Biblia ambayo kwamba inafaa ni hii. Wakati huo kulikuwa kuna vitabu za Biblia 73 na kuna ingine ilikuwa iko na vitabu 80. Mwaka wa 1546 wakakaa tena chini wakasema kitabu ambacho kwamba wameonelea ni kitabu sahihi ambayo imetengezwa ni hii. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu katika mwaka wa 1442 alitokea mtu ambaye kwamba anaitwa Martin Luther King. Martin Luther King alipotokea akawa anakataa mambo ya Roman Catholic kwa mambo mengi. Kwa hiyo alipokatana nao akaandika mabarua mengi na mambo mengi kukatana na yale mambo ambayo kwamba walikuwa wanatenda, na wao wakaanza kuwa na wasiwasi. Akawa anakataa baadhi ya vitabu katika Biblia, anasema sio sahihi, kama vile waraka wa Yakobo na vitabu vingine ambavyo kwamba aliona kwake kwamba sio sahihi. Kwa hiyo ndio ilikuja ikachangia kwamba katika mwaka 1546 wakae chini ili kusema kwamba hii ndio kitabu sahihi. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba anaitwa Martin Luther King akafuata kitabu ile Biblia yenye vitabu 80 ambaye kwamba wanatumia wale Orthodox Church. Ikawa yeye amejitoa katika kanisa akajiita Protestant, wakawa wanatumia vitabu 80 mpaka katika mwaka wa 1885 ndio ikakaa tena council nyingine kwa mara ya mwisho, na hiyo council wakatoa vitabu apocryphal books zote zikatolewa, na idadi ya vitabu karibu 14 ikatolewa ndani ya Biblia, ikabaki vitabu 66 ambayo ndio hii. Kwa hiyo yenyu ndio wanaume wamekaa chini wakatengeza kwa vikao vingi, sio Qur'ani. Wapi ulisikia Qur'ani kumeongezwa vitabu ikatolewa vitabu, ama wanaume wamekaa chini kuongeza na kutoa na kukubali na kukataa? Hiyo nafikiria ni kitu ambacho kwamba kishaeleweka kwa wale wenye kwamba wanataka kuelewa. Pili, tunarudi kwa ile ambayo kwamba alikuwa anasema 6:7 kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye hakuteremsha kitabu katika karatasi. Hiyo aya izungumzi hivyo. Hiyo aya inazungumza mambo tofauti kabisa. Ni wewe ndiyo ambaye kwamba haukuelewa ni kitu gani hasa ambacho kwamba kilikuwa kinazungumzwa pale. Lakini maadamu haukuelewa, basi mimi nitakufundisha tu ni nini ambacho kwamba kilikuwa kinazungumzwa pale. Kwanza hii ambayo kwamba niko katika mkono wangu, hii inaitwa karatasi. Hii ni karatasi.
Pili ni kwamba hii ambayo kwamba iko katika mkono wangu hii inaitwa Qurani tukufu. Hii ni nini? Qurani tukufu. Sasa hii ni kitabu, hii ni karatasi. Sasa kuna kitu ambacho kwamba kilichotokea. Aya uliyosoma ilizungumzia karatasi, ilizungumzia karatasi, haikuzungumzia kitabu. Imetaja karatasi, wewe ukataja kitabu. Hiyo ni kosa la saba, kosa la nane. Kwa hiyo usifanye kosa kama hilo. Narudia tena hiyo aya, kisha tuende katika ufafanuzi wake. Katika 6:7 inasema, na leo na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi. Maandishi katika karatasi. Hamna kitabu hapo, hamna Qurani hapo. Maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao. Kwa hiyo yanayoteremshwa ni maandishi katika karatasi. Swali, maandishi gani hayo ambayo kwamba walikuwa wanataka wateremshiwe katika karatasi? Swali Alfarisi uliosoma amefafanua vizuri. Anasema makafiri walimwambia mtume, maneno haya. Walisemaje? Wanasema hatakuamini kuwa wewe ni mtume mpaka upande mbinguni mikono mitupu, na sisi tunakuona. Upande mbinguni mikono mitupu, hauna kitu chochote katika mkono, sisi tunakuona. Kisha urejee na sisi tunakuona. Kisha wewe baada ya kupanda mikono mitupu urejee na sisi tunakuona, hali ya kuwa una daftari ambalo ndani yake muna shahada ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Urudi uko na daftari kama hii hivi, karatasi, daftari, na ndani imeandikwa, iko na shahada kwamba I certify that you are my messenger. Mungu mwenyewe ameandika kwamba huyu Muhammad ni mtume wake. So whatever walikuwa wanataka ni certificate, hawakuwa wanataka kitabu. Sasa wewe umechukua karatasi ukaifasiri kwa maana ya kitabu, wewe tutakuchukulia namna gani? Tutakuchukulia namna gani? Kwa hiyo walikuwa wanataka ni certificate kutoka kwa Mungu kwamba yale ambayo kwamba ameteremsha amekuja naye Muhammad, yale kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mungu. Wewe unapokuwa unasoma, ukimaliza masomo unapewa certificate, unapewa degree imeandika katika certificate. Hii ni kuonesha kwamba umefika kiwango fulani cha elimu, sio kitabu ambayo unapewa. Au umalizi kusoma ukapewa kitabu, ushaonea wapi? Kuna tofauti ya certificate na kitabu. Mwenyezi Mungu hapa amezungumzia certificate, but Mwenyezi Mungu amezungumzia certificate, wewe umezungumzia watu kitabu. Kwa hiyo hilo ni kosa la nane ambalo kwamba umekosea sana, ewe mwalimu ambaye kwamba unakaa mbele ya kamera na kufundisha watu ambayo si haifai watu kufuata kabisa. Yaani unapotosha watu waziwazi kwa sababu ya maneno ambayo mwenyewe unataka.
Sura ya pili ndani ya Qurani aya yake ni ya 79. Sura Bakara aya yake ni ya 76, 79. Tusikie nayo inatuambia vipi katika 79 sura ya Bakara. Yaani tunasema Qurani haiwezekani ikawa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. 79 inasema hivi: basi adhabu kali itawaadhibikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Waislamu wanaonywa na Allah pale, anawaambia kuandika vitabu kisha mkadai hivi vitabu vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wataadhibiwa wanaoandika vitabu kwa mikono yao kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Usome sura katika sura ya pili ya Al-Bakara, soma 79. Kwa hivyo kwanza nakuambia chanzo cha kitabu ni adui ya Jibril. Pili, kitabu chenyewe huku ndani tunaambiwa kinasema sio maneno ya Mungu, ni hadithi. Tatu, tunasikia ya kwamba ni kazi ya kutengenezwa, na ndio unaona hata Allah anasema.
Kabla ya hayo maneno yake anasema kwamba kitabu sio, kwamba Qur'an sio kitabu cha Mungu, kwanza kwamba chanzo cha Qur'ani ni adui wa Jibril. Si kweli. Chanzo cha Qur'ani, wacha tuangalie hapa kwanza katika makosa yake ya 9. Chanzo cha Qur'ani makosa ya 9. Kwa hiyo Jose ako na makosa mengi kabisa kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo makosa ya 9 ndiyo hii ambayo kwamba ya kumkosoa Jose. Anasema chanzo cha Qurani ni nani? Ni adui wa Jibril, na tuliona kwamba chanzo cha Qurani si adui wa Jibril, chanzo cha Qurani ni hii. Bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka. Kitabu hiki kinazungumzia ni Qurani, kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu. Na lakini Qurani hii katika Allahul Mahfudh, asili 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 ya vitabu vyote. Kwa hiyo chanzo cha Qurani ni Allahul Mahfudh, bimaana kwamba Qurani imeandikwa katika Allahul Mahfudh. Jina Qurani iko katika Allahul Mahfudh. Kwa hiyo chanzo chake ni Allahul Mahfudh, na mwandishi wa Allahul Mahfudh ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo chanzo cha Qurani ni Mwenyezi Mungu. Chanzo cha Qurani si adui wa Jibril. Adui wa Jibril ni Mayahudi, na Mayahudi hawakuandika Qurani. Usidanganye watu mchana kweupe. Pili akasema Qurani ni hadithi. Tumeona kwamba Qurani sio hadithi. Yeye amechukua kipengele, kuna maneno ya juu na ya chini ambayo amewacha ya kuzungumzia Mwenyezi Mungu alikuwa anafafanua maneno fulani pale, ndio akasema niwache na wale wanaokanusha maneno haya. Kwa hiyo ameichukulia kama ni hadithi ya kawaida kwa sababu tu ya maneno ambazo amejaza katika moyo wake ambazo kwamba sio maneno sahihi. Tatu, akajaribu kuonesha kwamba Qurani si kitabu cha Mungu, kwamba kimetengezwa na wanadamu. Swali, je, Qurani inaweza ikatengezwa na wanadamu? Wacha Qurani jitetee, tusikuwe tunafuata maneno ya kichwa wakati maandishi ya Mungu iko. Qurani yenyewe inajitetea, wewe utasema ya kwako, pole, Qurani yenyewe itajitetea. 17:88. Je, Qurani wanadamu wanaweza wakakaa wangapi wakaiandika? Sasa tusikie vile Qurani inasema. Inasema sema hata wakijikusanya watu wote, leo duniani iko watu bilioni 7. Watu wote bilioni 7 wajikusanye na majini wote kwa dunia wako wengi, hata hawana hesabu. Bilioni 7 ya watu wajikusanye na majini mabilioni ya mabilioni ya mabilioni ya majini ambao kwamba wako wote wajikusanye, ili kuleta mfano wa hii Qur'ani. Walete mfano wa Qur'ani hii, walete mfano wa hii Qur'ani. Inasemaje? Basi hawataliweza kuleta mfano wake, hata kama watasaidiana wao kwa wao, hawataweza kuleta mfano wake. Hiyo ni aya imeandikwa na Qur'ani inajitetea. Sio wewe usemee, wewe unaisemea kama nani? Wewe ni wakili wa nani? Nani alikuambia uko wakili wa Qur'ani? Nani alikupea hiyo kazi ya kuisemea wakati yenyewe inajitetea? Kwa hiyo hii maneno yako ni ya uongo, na nenda madrasa usome vizuri, usije unakaa mbele ya kamera na kuzungumza maneno ambayo kwamba hayafai. Kisha tunaenda kwingine ambapo kwamba amekuja akasema kwamba Waislamu wameambiwa kwamba wanakatazwa kwamba kuandika kitabu kwa mikono yao, kosa la 10. Je, ni Waislamu ndio walikuwa wanaambiwa hivyo? La, sio Waislamu. Inasema hivi, naisoma katika Nasr Hamis. Hiyo ni Nasr Hamis. Inasema maangamivu na onyo kali kwa wanavyoni wa shari wa Kiyahudi, wanavyoni wa shari wa Kiyahudi ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao kisha wanaosema hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaokusudiwa hapa ni wanauzioni wa Kiyahudi, sio Waislamu. Wewe unatia maneno yako kwa Qur'ani wakati Qur'ani iko na maneno yake. Yaani nyinyi mmezoea kutia maneno katika Biblia. Sasa tabia hiyo hiyo unaitoa kule kwenyu ambapo kwamba hamna mpango, hatunakuja kuileta ndani ya Uislamu. Kule mmezoea kutia maneno kwa Biblia, maneno ambayo kwamba hayapo. So maneno hayo usitoe kule ukakuja kutuletea sisi. Kitabu yenyewe inajifafanua na hiyo kitabu imejitosha. Wewe take time kukaa chini uisome. Nenda madrasa. Niko na madrasa yangu iko kule High Rise. Hiyo madrasa ni bure. Kuja utasoma bure, vitabu nitakupatia bure, kalamu nitakupatia bure, hata transport ukitaka kila siku kuja na kurudi nitakupatia bure, na elimu upate bure. Na hata ukitaka stock ya chakula na maji yote ya mwezi ile siku yote utasoma tutakupatia bure. Kuja usome free of charge, uelewe kabla ya kuketi na kuanza kuzungumza maneno ambayo kwamba hayapo kabisa.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.
Karatasi, ole wao wanaoandika wakasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Sahihi Bukhari, tusome katika Sahihi Bukhari, Sahihi Bukhari juzuu ya 6, tusome katika hadithi ya 4900, 4986, 4986, tusikie mambo inaenda vipi. Ndio usikie sasa wale walifanya kazi ya kushikanisha maneno pale wakasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni ya kina nani? Inasemekana it is narrated that Zaid bin Thabit, Abu Bakar Sadiq, narrated Zaid bin Thabit anasema ya kwamba Abu Bakar Sadiq sent for me when the people of Yamama had been killed. Yani kulikuwa na vita mahali panaitwa Yamama na watu ambao walikuwa wamekariri Qurani mioyoni mao wakawawa wengi sana. Okay? I went to him. Nilipoenda kwake Abubakar nikamkuta wakiwa na Umar. Wakaniambia wale ambao wameenda, casualties were heavy among the Kara, wale ambao wamekariri Quran na kifua chao. I am afraid that more heavy casualties may take place. Yaani nasikitika ya kwamba wengi ambao wamekariri Qurani na wako katika jihad watawawa. Okay? Whereby large parts of the Quran will be lost, ya kwamba sehemu kubwa za Qurani zitapotea. Kwa hivyo, therefore I suggest to you, Abubakar, wewe, order that the Quran be collected. Yani wewe petiana amri ya kwamba Qurani ikusanywe. I said to Umar. Sasa huyu ni Zaidi anaongea akasema, how can you do something which Allah's messenger did not do? Yani nyinyi mtafanya vipi kukusanya maneno huko mkuje mshikanishe ikuwe kitabu? Mtume mwenyewe huyu ambao wanaita Muhammad hakufanya kitu kama hicho. Umar said, by Allah, yani kwa Allah ni kitu kizuri cha kufanya. Ni kitu kizuri cha kufanya. Sahihi Bukhari. Yani wanaume wamekaa chini, Abubakar, Umar wameambia Zaid, wewe kusanya, anza kushikanisha maneno ikuwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Muhammad hajawahi kuona kitu inaitwa hivi, hii hard copy. Na ndio tunasema katika bida ndani ya Kiislamu hii ni moja yao. Hii ni bida, yani kukaa chini mshikanishe vitu ambavyo mtume hakufanya, masahaba hawakufanya, nyinyi mumeleta kwa amri ya nani? Tunaona ni kazi ya Zaid na kazi ya Umar na wale masahaba wengine. Kisha ukisoma katika Quran 5
Kabla ya Qurani 5 anapokuwa anakwenda kosa la 11. Kosa la 11 ni kwamba ametoa katika habari na kisa cha siku ama katika vita vya Yamama walivyouawa maswahaba 70 ambao kwamba walikuwa ni mahafidhul Quran. Tuelewe kitu kimoja kwamba ilikuwa imepita tu miaka miwili tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afariki katika dunia. Kwa hiyo maswahaba bado walikuwa wako wengi, bado wako na wengi mahafidhul Quran bado walikuwa wako hai. Sasa hao ambao kwamba walikuwa wako hai wakaenda katika vita 70 wakafa. Umar akaenda akamrai Abubakar, akamwambia kwamba Abubakar kwamba tusikae hivi tu, watu wanazidi kuisha na hii Qur'an iende kapotea. Kwa hiyo tuikusanye into one single volume. Wakati huo mahafidhul Quran wako wengi. Kwa hiyo ndio Abubakar akamteua Zaid. Kwa nini alimteua Zaid? Alimteua Zaid kwa sababu Zaid kwanza alikuwa ni hafidhul Quran. Kwanza mwenyewe ni hafidhul Quran na amehifadhi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo akamwambia kwamba yeye ndiye asimamie jopo waiandike Qur'ani namna walivyoisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo japo alimrai, hawakukaa tu chini watatu wakaandika, hapana. Maneno hayo wakafikisha kwa Waislamu wote, ikajulikana kinachoendelea, na mahafidhul Qur'an wote wakaitwa, waliokuwa wamehifadhi kutoka kwa Mtume wakakusanywa kila mahali wakaitwa, na wale walikuwa na maandishi ambazo kwamba zilikuwapo pia wakaitwa, wakaja kuconfirm kwamba kila kitu ni kile kile ambacho kwamba Mtume alikuwa amefundisha. Miaka miwili bado iko fresh katika akili, mahafidhul Qur'an wako hai, mamia na mamia na mamia wakaja na yale maneno yakawa yanaandikwa vile vile walivyoisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ile ile ambayo kwamba ni ya Kukuraish, wakaiandika hivyo hivyo kwa mpangilio ule ule wa Mtume mpaka ikakamilika into one single volume kwa miaka miwili peke yake. Waliokuwa wamehifadhi kwa Muhammad wameichukua kwa Muhammad, Kwa lugha ile ile, kwa matamshi yale yale, yakaandikwa into one single. Japo huyu alikuwa ni hafidh na wengi walikuwa mahafidh, kulikuwa kina Abdullah bin Mas'ud. Hawakujikusanya watu 5 ama watu 7 ama watu 10 unavyotaka kupicha, kwa sababu unataka kuframe uongo. Walijikusanya watu wengi na Waislamu wengi walishuhudia, na Waislamu wengi wakaconfirm kweli kweli kweli, hii ndiyo ile tuliyokuwa tunasikia kwa Muhammad. Miaka miwili mpaka ikakamilika. Sasa hii wewe unaiona, hauangalii yako ye, kisha ukaconclude kwa kusema hivi kwamba Muhammad hakuona hii, ukasema Muhammad hakuona hii, hii ni bid'a. Mimi nataka kuuliza swali la kiutu uzima, kwa sababu saa nyingine tukae pia kiutu uzima. Je, Yesu aliona hii? Je, Yesu aliona hii ama aliona hii? Maanake ndio iliandikwa zamani. Hii ni ya juzi hii 1885. Kabla ya 1885 haikuwapo kama hii. Hii imepatikana kuanzia 1885. Yesu aliona hii ama aliona hii? Wewe, wale waandishi ambao kwamba wanasema walikuwa waandishi wa Injili waliandika miaka mingapi baada ya kutoka Yesu? Zaidi ya miaka 30 na kitu, 37, sijui ndio Injili ya kwanza inaandikwa. Wengine watu kama kina Yohana waliandika Revelation miaka 90 baada ya Yesu kutoka. Wewe, can you compare mtu ambaye kwamba ame memorize direct from the prophet, akaandika what has memorized direct from the prophet? Unataka kukompea na mtu ambaye amekuja miaka zaidi ya 40, 60 na kitu kuandika kitu ambacho amesikia kutoka kwa watu? Utakumbuka nini miaka 30 na kitu, 70, 60 imeisha? Nini unaweza kukumbuka ya ukweli? Kwa hiyo mimi nafikiri penye shida zaidi ni kwenyu. Nyinyi ndio mnafaa mkae chini mjiangalie. Hiyo kwanza mnayo sio Injili, hiyo ambayo kwamba mko nayo ni hadithi. Kwetu sisi tunaibase as hadithi. Yaani mnapokuanga msema sisi tuna Injili, sisi Waislamu huwa tunawachekeni. Kwa sababu tunajua hiyo mliko nayo sio Injili, hiyo ni hadithi za Yesu. Hiyo iko katika kategori ya hadithi za Yesu, hiyo sio Injili. Kwa hiyo lazima ukae ukiangalia vitu. Nyinyi ndio ambayo kwamba mna makosa na nyinyi ndio mna bida. Tena kitu cha pili, Qur'ani hiyo ujue imetajwa katika mbingu, katika Lauhul Mahfuz. Hii ambayo kwamba mmekusanya hizi, hii jina iko tu hapa katika hii dunia, hata iko katika mbingu. Yaani ni cover tu peke yake, hakuna kitu kingine. Uking'oa cover hii kitu exist. Na hii ambayo kwamba iko hata katika mbingu haipo, kwa sababu Mungu hatambui kitabu kinaitwa Biblia. Qur'ani imeandikwa katika Lauhul Mahfuz, hiyo jina iko katika Lauhul Mahfuz. Lakini Biblia ni neno la Kigiriki, inatembelea hapa tu duniani, hata hapa penye mkono wangu umefika haifiki. Can you compare those two? Hata hii yenyewe pia inajishuhudia kwamba haiwezi kakompea na Qur'ani. Yenyewe inajishuhudia kabla hata sitaki ushahidi wako. Yenyewe inajishuhudia kwamba it cannot compare with the Holy Quran kwa maneno kama haya. Inasema hivi, inasema litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu lenyewe lilifikiriwa. Hii kitabu jina yake ilifikiriwa. Sasa kitu mnafikiria mpaka jina. Ati unakaa sasa ati unakaa mbele ya kamera ati kukosoa Qur'ani wakati kitabu yako jina yake imefikiriwa. Yaani wewe uko na ile tunaita guts ya kukaa mbele ya kamera ati kusema Qur'an si kitabu ya Mungu wakati kitabu yako hata jina yake imefikiriwa. Hii ndio sio kitabu ya Mungu, hata sijui ilitokea wapi. Haina mahali hata imetokea. Imejikuta tu iko katika dunia inatembea tembea hapa iwadanganye nyinyi na wengine iwafaidishe wapate kudanganya Wakristo wakichukua sadaka zao na kununua magari. Kwa hivyo nafikiri nimekosoa katika Makosa 11. Na hii jaisha, hii ni sehemu tu ya kwanza, itakuja katika sehemu ya pili tupate kuzidi kusikiliza. Lakini kidogo kabla ya kumaliza, hebu kwanza nione kama tunaweza kusikiliza jambo moja ama vipi.
حبيب الله وقدوتنا نمشي بخطى.